Na Dotto Magari bana ametoka leo kutoa balozi wake kama kawaida na Naxi hapa. Mjomba kwema lakini?
Kama kawaida, wanahabari mpo.
Mama sasa mama anasemaje?
Sasa hivi mnanenepa, mishahara imepanda ni na mmepewa fursa sasa hivi na nyinyi mnapata mikopo wanahabari. Mambo mwaya mwaya.
Sawa. Hongera pia. Tupe siri ya endorsement kuongezeka kila siku mjomba. Pesa wanakuja wengi lakini wewe uko pale pale.
Ngoja nikwambie, labda niwafundishe kitu kwa ma content creator, ma influencer wenzangu.
Ndio.
Ujue maisha yakubali.
Ya kweli.
Lakini maisha ukiwa unayakwepa, hutaki kuyakubali, hata advertisement yako ya influencer inapungua. Lakini mimi utanikuta kwenye miogo, utanikuta mtaani, utanikuta ofisini kwangu, utanikuta sio stendi ya basi, yani niko kote kote. Kwa hiyo watu wananikubali. Alafu mimi ninachokubalika, mimi hata mtu simjui wali ya chini kanipita kaomba picha, mimi nakubali. Uweze jua baadaye inakuwaje.
Ndio.
Usimdharau mtu. Hata kama mtu ataomba picha tena kufanya matukio, wewe si ushajulikana influencer na kioo cha jamii. Basi neno lako ukiulizwa kwenye sheria, huyu bwana ni mshabiki wangu aliniomba picha, maisha yanaenda. Kwa hiyo ile nayo inasaidia. Uone mimi hata nikitembea vijijini Dodoma wapi kote huko, watu wananikubali, boda boda, mzee babu, naomba picha na joint nao.
Ya kweli.
Kwa hiyo ile inanichukulia inanijengea kitu. Lakini kuna watu wangekuwa na jina kama langu saizi huwaoni hapa. Washakuja wananata nini, mara kamuita meneja nani. Nao meneja ndo wanaangusha sana watu. Wewe unioni mimi babu yako, sina meneja, sina mhasibu. Lakini nina vyanzo. Sina mali, nina vyanzo. Unaweza kusema kuna mali na vyanzo, mimi nina vyanzo vya kuanzisha. Na maisha yangu yanaendelea. Laiti lakini ningekuwa si unasema nina meneja mhasibu, hata nyie msingi nipata kwa wakati. Simu inaanza kupitia kwa watu fudenki. Na ndio maana nikakashi wasomi na wachukia. Sababu najua watu wakurudisha watu nyuma. Sio, unanielewa bwana? Kwa hiyo maisha, usimdharau mtu anaotembea au anaopumua. Unaona mimi Dotto na tangazo langu 400,000 300,000 napitia, siliachi. Nikiangalia paka jioni nimekusanya zinafika hizi 3 4. Ambazo hizi mtu anaweza akazichukua ndani ya miezi 6 hajazipata. Lakini mimi sikuwa kwa siku moja. Huyu kanipa 4, huyu kanipa 5, huyu kanipa 2. Mimi naunganisha tu. Kwa sababu mwenyewe sijajua ya maisha. Sijakuwa kabisa na hii ndoto ujue. Sijui umenielewa?
Ya kweli.
Kwa hiyo hizi ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utaponiambia eti mtu kaniita sijui nianze kutaja mamilioni 50 sio 40. Kama ipo 40 itakuja kwenye wakati wake 40. Kama ipo 10,000 itakuja kwenye wakati wake 10,000. Kwani wengine sura wakinionaga, njoo dake anarekodi kanipa 10,000. Mimi nachukua.
Ya kweli.
Kwani wewe baadaye unanizungukia mzee naomba 5,000, si ndio ile 10,000 niliyopewa ningeiacha.
Singeipata.
Kwa hiyo maisha tujikubali. Sio, umenielewa? Unaona mimi sasa hivi nimenunua ile Prado milioni 170, lakini kwa msanii mwingine angejirekodi mapicha, angeweka maua.
Tangazo.
Sio, umenielewa? Lakini mimi nazurura tu, mteja atokee asitokee, naendelea na maisha yangu.
Watu wanasema je, katika hicho anachokipata Dotto, Issa naye anapata chochote?
Apate vipi wakati mimi ni influencer, yeye anauza magari, yeye shamba section ya magari kule Issa. Issa mimi nishamuajiri kwenye magari. Unajua watu wengi wanajua mimi Issa kaniajiri eh. Kumbe mimi ndo wewe unajua bwana.
Sasa hapo hapo Dotto unasema unachukia wasomi. Lakini naambiwa katika mtu anahakikisha mtoto wake anaenda shule na asome kwa elimu ya juu ni wewe hapo. Kwa nini unachukia sasa wasomi?
Wasomi wako aina mbili. Kuna wasomi wa mtaani, kuna wasomi wa darasani. Mimi labda nikwambie ninawakubali siku zote nakwambieni.
Ya kweli.
Jeshi la Kujenga Taifa, jeshi la wananchi, sawa bwana, madokta na walimu. Watu wanne hao. Narudia tena. Yaani dunia hii na waheshimu jeshi la kujenga taifa, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, madokta na walimu.
Wasomi. Ndio.
Hao ndo nawakubali. Ambao ndo watu msaada wao kwa dakika moja unakutana nao.
Wamenyoka.
Wamenyooka. Na ndio maana mimi walimu siwadharau kwa sababu mwanangu anaongea Kiingereza, mimi sijui Kiingereza. Ndio maana walimu mimi nawaheshimu. Awe anafundisha chekechea, awe anafundisha UDSM, anafundisha chuo, namkubali.
Ndio.
Dokta yoyote mimi namkubali kwa sababu dokta msaada wake ni wa mara moja kama mwalimu. Hapo kwa hapo haunaga maelezo. Umezidiwa ukienda moja kwa moja dokta anakutibia.
Kweli.
Mwalimu umeenda shule moja kwa moja anakushughulikia. Sawa bwana. Una matatizo kisheria, serikali inakushughulikia dakika moja.
Yeah, sure.
Kwa hiyo vitu hivyo navikubali, viko addictive, yani viko sahihi, viko mbele kwenye jamii, kutetea jamii.
Kabisa.
Kwa hiyo mtoto wako
Lakini kuna wasomi wale tena kwamba mimi wale wa mitaani. Yaani kashasoma elimu yake kamaliza, anakuja kukabaa kumsema mtu anakwenda kununua bia tatu au kuuza simu makumbusho.
Au kuuza simu makumbusho.
Na wewe unajitahidi sana kuongea Kiingereza, unaanza English course hapo.
Mimi sijitahidi tena, Kiingereza nakichukia sana. Nadhani ningejua Kiingereza nisingekuwa na chochote. Ningebezi kwenye Kiingereza. Sinajiamini. Kwa hiyo hata ukija ukiniajiri 200,000 na kukimbiza. Unaona sasa tunarudi kule kule. Kwa nini nina elimu msomi? Kwa hiyo 200,000 yako ni ndogo. Mimi sio soma 200,000 ile anaoisahau msomi. Mimi nikidunduliza nikikutana na watu watano kwa siku moja, tayari milioni hiyo. Kompasi hilo. Tayari ishakuzidi wewe msomi. Wewe unasubiri nyingi.
Ya kweli.
Ndio pale wasomi walipokuwa Let down, wazungu wanakuambia ume let down, wanafeli.
Wanafeli pale. Mdogo.
Mimi nina masters unaniajiriji kwa Dotto Magari?
Kweli.
Dotto Magari hajasoma. Ndio nakuacha hivyo.
Na
Kwa nini ukubali ujinga?
Kweli kweli.
Unajua ujinga gharama eh?
Gharama.
Unaniona mimi? Kupata ujinga nimetumia gharama nyingi sana. Na ndio maana mimi watu waona yule mzee wa mwisho, kumbe ujinga gharama.
Gharama.
Mwingine anatamani awe kama Dotto Magari anunue ujinga hawezi tena. Muda ushaenda.
Lakini mjomba bana, mdogo wako bana Dula amekuwa ukimsaidia kwa vitu vingi, hasa anapotoa nyimbo anafanyaje. Sasa hivi watu wamemwandama sana miguu yake. Je, unataka kuongea naye labda kumshauri lolote?
Dula hana shida na mtu. Dula ni mwana msanii mkubwa wa chakacha na ndo mwanzilishi kuimba chakacha. Mimi sisemagi sio singeli chakacha, ni chakacha tu anapiga.
Sasa chakacha.
Kwa hiyo lazima muandame, yeye ndio bingwa wa chakacha, na wanapomwandama ndo wanazidi kumpeleka mjini Dula. Wanaonekana wanamfollow kwenye akaunti yake. Na Dula uongo zambi, tusiseme mabaya. Dula anajua kutunga nyimbo. Dula Makabila anaweza kutunga nyimbo. Mimi yule mwanangu sana ananitaga paka kule kwake.
Anaweza.
Dula anajua nyimbo. Kwani ile studio napiga, niko studio napiga gita kwa Dula Makabila ile.
Ile.
Dula yuko pembeni ananipigia rhythm, piano anapiga mwenyewe, saxophone anapiga Dula, naimba.
Mnapata kitu.
Dula anaweza. Mdogo wangu kwa hilo tu, hilo nakukubali Dula Makabila. Dula anaweza katunga nyimbo hapa hapa. Na ndio maana wenzio wanamkubali kwa sababu anawazidi.
Sasa kwa nini atumie kwa mwanamke?
Dula, ngoja nikwambie, Dula mtu wa toto zinyewe mnamjua Dula bado kwa wanawake bado zoba.
Kulia.
Sawa. Kwa hiyo Dula ni love boy. Dula anapenda love boy.
Ndio.
Dula nyimbo yake haiendi bila kuwa na mwanamke. Kwa sababu Dula kashazoea maisha yake mwanamke awe mbele. Lakini ndio namsupport.
Muona hata Manara pia amemuunga kwenye hilo pia. Mjomba. Mjomba tumalize basi. Basi hapo mjomba. Mjomba. Mjomba.
Oya.
Mjomba, tumalize basi kama
Huyu tufanye interview sikamtaja Manara. Mama vipi? Safi.
mjomba. Mjomba ajala keki.
Hamna, usijali, mimi mkubwa.
Hii keki unazungumzaje?
Labda nipige picha kwenye keki. Wewe naye hata uwezi kukata keki. Msogea, hujazoea hivi vitu nini?
Sasa ndio nakukatia au
Neno moja kwa tajiri.
Why?
unataka sukari?
Katajiri.
Neno moja kwa tajiri.
Tajiri hongera sana. Umefanya ubunifu mkubwa, uwekezaji mkubwa, umetoa ajira kwanza kwa vijana. Hilo kwanza tukubariki, tukushukuru sana. Damu ya Yesu kumwagikie.
Amina.
Kidogo tu. Big Boss Nas ndio bingwa vipodozi ulimwenguni. Wale wa mikoani sipate tabu. Pigeni namba za simu, delivered mnaletewa. Kama na ndege au na basi. Tajiri ni mmoja, ogopeni matapeli.
Sasa wamekuwa wengi, sema kwa ingia tunaogopa sisi.
Sasa hivi tunachunguza uza vipodozi. Wale wanaojitokeza kwenye mitandao ya kijamii ndio wa ukweli. Wale wanaojificha wale hatuwataki.
Kweli.
Unaona tajiri Nasi mkurugenzi kati hela nyingi kakubali kuita media karibuni 100 hapa. Kwa hiyo yuko sahihi na jamii. Dunia nzima inaelewa kafanya nini na vimepimwa na TBS, tuna vibali vyote. Tofauti na watu kudenke.
Kwa hili na Dula atapona hapa pia Dula, si ndio?
Nipe keki tamu, nipe keki, nipe keki, nipe keki.
Madam.
Acha kwa kubwa utakula hilo bwana, kata ndogo ndogo bwana, mbona unajishaua? Kichogo kirefu.
Mjomba, watu wanauliza Dula alikuja hapa atapona vile vidonda vyake?
Anapona bwana, wacha kumsaka kama mwanangu bwana. Dula huyu mshamba ni mwanahabari. Njoo Dula, kuna ofa hapa, njoo.
Alafu msanii kama ametoa wimbo, mbona tuoni kelele kama mwanzo msanii wako?
Nani? Msanii nakwambia nimempeleka kwenye kiwanda cha magodoro, yuko Tegeta kwa Isa. Vipi babu? Wewe mbona uimbe? Kuimba mchezo ni?
Kwa biashara imekushinda sasa.
Kuimba mwachie Diamond. Msanii anaimba nini? Yuko kiwanda cha magodoro, unataka godoro saizi ngapi? Mpigie, ngoja tumpigie simu naenda kwenye gari. Bingwa magodoro kushinda hata kuimba.
Kwa Dogo Rema sasa hivi na mziki basi.
Yupo anatengeneza magodoro Tegeta.
Tuongeze keki nyingine.
Tajiri naye aibu watu wanaona. Hiyo ya mwisho.
Sasa vijana wako wote kama wanateswa na mapenzi, Shafii, ukiangalia upande wa Dula Makabila kama hivyo anamlilia zaidi.
Ngoja nikwambie.
Washauri vijana.
Ngoja nikwambie. Vijana wangu wapo kwenye muamko. Unaelewa maana ya muamko? Kwa hiyo tuwaache. Miziki yao, kazi zao haziendi bila kina dada. Kwa hiyo wanavyotendi na kina dada na ndio pale kazi zao zinaonekana. Kwa hiyo wale wako kwenye muamko tuwaache tu. Mimi mbona babu silii mahusiano. Na babu unaniona maisha yote niko mwenyewe.
Sure.
Wajukuu ndo kama hao.
Uko mwenyewe vipi nani?
We kula keki umenilisha kwani usile. Kubwa hili nimekupatia.
Lakini umeona msanii wako ambao umesema hapa abatizwa akiimba Diamond.
Njoo nani? Nani?
Amevaa nguo ya pink anasema huko na Mwijaku.
Asemwe na nani bwana? Yule ndo msanii bingwa ulimwenguni.
Anasema kuvaa nguo
Nguo ya
Yule ndo mfalme wa mziki. Ngoja nikwambieni sasa leo nikupeni siri. Leo nyiwe wana habari nakupeni, mlikuwa mjui hiyo.
ya za ndani.
Mwijaku kaajiriwa kwa Diamond. Mwijaku asipomsema Diamond hapati chochote. Kwa hiyo pale lazima amseme ili Diamond watu wamwangalie. Jisanukeni. Ye vipi?
Kumbe ni mchongo eh?
We analipwa.
Eh.
Hivyo utamsema tu mtu kila siku kila siku una faida naye. Mwijaku kumwajiliwa pale Wasafi Bet. We vipi?
Lakini kuna kipindi kama alikutana na wewe akawa anakwambia kuhusiana na Love kama muwe sawa na nini.
Ah, samani bwana, bosi wake nani bwana? Mbona unaingiza watu sio wajua bwana, hapa tuko kwa nasi vipodozi. Hebu njoo onyesha vipodozi bwana. Unanitajia watu wa Kenya hawezi hao. Njoo vipodozi hivi hapa kafungua Nancy, njoo. Hivi hapa. Vipodozi hivi hapa hivi. Hivi hapa hivi. Wanaume nao wanajichubua hivi hapa. Nani ulimtaja Mwijaku? Hivi hapa. Njoo Mwijaku hivi hapa vipodozi. Hivi hapa. Hivi hapa.
Anajichubua.
Yeye anapona.
Hivi hapa. Hivi unapona. Hii product yetu kubwa hapa kwa Nancy jamani, tuko Sinza. Sawa jamani. Tuna product 18, tunatibu magonjwa aina yote ya ngozi. Hata nywele zikiwa zikui tunatibu. Tuna ushauri bure. Sawa jamani. Product zetu ni nzuri afu bei reasonable. Hebu njoo waambie hapa, wewe mbona mnakula keki bwana nyewe vipi bwana?
Karibu hapa, karibu hapa. Bei ni very reasonable.
Bwana vipi bwana? Hebu nendeni kwenye nini kule? Nendeni kwenye sauna kule mnamaliza keki hiyo bwana.
Na sauna jamani, na spa pia tuna bei nafuu kabisa. Yaani Naxi tunasifika kwa bei ambazo ni reasonable kabisa, haziumizi Mtanzania.
Msikize big boss, msikize big boss.
Yaani tuna bei ambayo ukiwa unatumia bidhaa una relax. So kinaisha kitu unaanza kupanic, unawaza hela. Jamani, Naxi na bidhaa ambazo bei yetu ni reasonable na vinakufanyia maajabu kabisa, na ngozi yako itakuwa nzuri hata kama ilishapondeka pondeka pondeka. Karibu Naxi, tukurudishie tabasamu unapoteza. Karibu
Aya, big boss Nancy.
Isa anakaribishwa hapa.
Isa anakuja sana nake Waarabu.
wote, mnakaribishwa.
Aje Isa, njoo chukue dawa hapa za ngozi. Wake zako wanne, mmoja wa Facebook kule ana matatizo ya ngozi. Uje hapa.
Ulikuwa
Hajabadilika.
Uje.
ulimtaja Mama Chanja muda fulani hivi wakati uko unazungumza hapa.
Mama Chanja mjukuu wangu hana shida, nimemwambia hivyo najua ngozi yake. Kwa hiyo hapa nilivyomwambia hivyo kashajua. Babu kumbe kapata product mpya, atakuja hapa kutengeneza ngozi yake. Mama Chanja mjukuu wangu.
Basi ndio tukushukuru basi.
Aya, nakubali sana na habari, hongera. Na nyinyi wana habari ngozi mnasema msoni aibu.
Tuongea na madam baadaye.
Haya.
Yes.
Tena mkubwa yangu hiyo.
Karibuni sana.